Mpenzi mtazamaji, ninazungumza kutoka katika madhabahu ya The Light Bearers International Church, na wewe unayetufuatilia katika chaneli yetu ya The Light Bearers TV, tulikuwa na ibada nzuri, ibada ya manyunyu ya baraka. Nitazungumza na mtumishi hapa tuone kwa jinsi gani yeye kwake ibada ya leo ilikuwa ni ya namna gani. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Emmanuel John, nimetokea hapa Geita mjini.
Nimekuona ukihudhuria katika ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa kwa upande wako ilikuwa ibada ya namna gani?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni fantastic miracle kwa sababu watu wamepona, wamefunguliwa kwa namna ajabu sana.
Ndio. Na leo ibada ilikuwa ni ibada ya nini?
Manyunyu ya baraka. Lakini pia katika somo la leo, katika ibada ya leo, kuna vitu vingi ambavyo nimepata kujifunza. Vitu hivyo ambavyo tumejifunza aina za baraka pia. Kuna baraka ambazo zinatokana na mtumishi wa Mungu mwenyewe au nabii wa Bwana mwenyewe au kuhani mwenyewe, lakini pia kuna baraka ambazo zingine pia zinapatikana kwa wazazi ambao walituzaa au watu ambao wanatuzidi umri au kundilika. Lakini baraka namba tatu pia ni zile ambazo zinapatikana kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Lakini pia tukaona kuna vitu vingi sana ambavyo pia vinapatikana katika baraka hizo ambazo kama ni aina za baraka pia. Lakini vitu ambavyo tumeona kwamba baba yetu mtumishi wa Mungu nabii wa Bwana akawa ametufundisha vitu vingine kwamba baraka zina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Tukaona baraka zinatunza, baraka zinaondoa uharibifu, baraka zinaondoa roho ya mauti, baraka zinaachilia usalama, lakini pia zinazuia mashambulizi ya nguvu za giza. Ina maana kwamba hata kama ni falme za giza, kama una baraka zile, kwa hiyo ina maana kwamba haziwezi kukushinda.
Naam, nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki na ukawe na wiki njema ya baraka.
Amen. Mungu akubariki sana.
Karibu sana The Light Bearers International Church.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante sana.